Tusalie jijini Mombasa ambapo wakati huo muungano wa mashirika ya kijamii kwenye eneo la Pwani umeikosoa idara ya usalama kwenye eneo hilo kwa kutotoa usalama wakati wa maandamano ya jana yaliyosababisha uharibifu wa mali, baadhi ya watu wakivamiwa na kujeruhiwa na waandamanaji huku wakiwaibia. Jana maafisa wa idara ya usalama jijini Mombasa walionekana kutoingilia kati wakati haya yote yalikuwa yakifanyika. Walibaki kuwatizama wahalifu bila kuchukua hatua yoyote. Mwenyekiti wa muungano huo Zedeika Adika amesema kwamba agizo la mahakama dhidi ya polisi kutumia silaha kuwakabili waandamanaji haikumaanifaa kuwa hawakupaswa kuingilia kati na kudhibiti hali wakati matukio sawa yaliyoshuhudiwa jana.
We think they took a backseat, but they need to take their place and ensure that rogue elements within the demonstration are taken out so that whoever is demonstrating is peaceful and they are not interfered with, and business of members of the public are also not interfered with.
Kwa hivyo sisi tunasema polisi walichangia pakubwa kwa destruction ya jana, magari kuchomwa, watu kupigana na marisasi, polisi wanaangalia tu kama mpira. Polisi wa Mombasa walizembea na walifanya kusudi. Hii ni kama ambaye kuna revenge kwa tuliambiwa na koti tusitumie matia gesi, tusitumie sio mabastola. Sasa watu wakiiba, wacha tuangalie kiwarambe. Polisi sisi kama shirika la Muhuri hususan tunaenda kushtaki polisi for inaction. Ni kazi yao kuangalia usalama wa wananchi, ni kazi yao kuangalia property za watu, sio kusindikiza wahalifu.
Three deaths have been reported so far. On Tuesday 2nd, 2024, two protesters were arrested, namely Owen Mackenzie, who is a student at Technical University of Mombasa, who was released last night around 7:30 p.m. Daniel Ochieng, he's yet to be released. He's at Central Police Station. 23 people were arrested and were suspected to be hooligans masquerading as protesters. 20 were from Bombolulu area and 3 around Mombasa CBD. Two individuals were shot at Cafe Point area by a civilian. Vandalization of property by hooligans around Cafe Point, a chemist at Ola Petrol Police Station, and Mini Quickmart in Mtwapa.
Na watu 10.